Hali gani mtazamaji wa Bimamba TV, na hapa moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, tumeshaweza kuwasili mtaa huu. Ripota wa serikali nimeweza kuwasili mtaa huu kama unavyoweza kuona, wananchi wamechekelea, wananchi wamechekelea na wameweza kunipokea vizuri kabisa. Wameipongeza serikali kwa kuweza kunifanya ripota wa serikali niweze kuwasili mtaa huu, na nikuibie tu siri mtazamaji wa Bimamba TV, na hapa kama unavyoweza kuona tuko live bila chenga, na tumekuja kusikiliza maoni ya wananchi ambao wanakuwa wanaishi mtaa huu, na kwa nini kuna watu wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi na wanaidharau serikali mtazamaji. Na hapa tuko live bila chenga kama unavyoweza kuona biashara zinaendelea, biashara zinaendelea. Tunasikia viazi vimepanda bei kweli kweli siku hizi, lakini tunaona wauzaji wako hapa. Tunataka tujue kitu gani ambacho kinasababisha viazi viweze kupanda bei, au ni kuna washenzi washenzi tu wanafanya mambo ya hovyo hovyo na wanaidharau serikali. Unaona chips ziko hapa na chips nzuri kabisa. Jamani, mhudumu hapa yuko wapi? Umeona? Oya. Njoo tupige story mwanangu. Mtazamaji, unaona wananchi wamenipokea vizuri. Unaona dada amechekelea, huyo dada amechekelea kweli kweli, na wamefurahika kweli kweli, wamefurahika kweli kweli kuona TV yao pendwa imeshaweza kuwasili mtaa huu na wameweza kufurahika. Dada, simama tupige story kidogo. Dada. Unaona wanaikimbia, wanaweza kuikimbia serikali kama unavyoweza kuona, na wananchi wamechekelea kunipokea mtaa huu na wamefurahika. Umeona, wamefurahika kweli kweli. Jamani, ngoja niweze kuongea na wananchi hawa tujue maoni yao kuhusiana na biashara zao zinavyoendelea endelea, ili serikali iweze kupata ripoti hizi live bila chenga. Na ripoti ya serikali imeshaweza kuanza, na ripoti ya serikali imeshaweza kuanza. Jamani, hodi ndani. Mtazamaji, kama unataka kusuka kupendeza, basi hakikisha unawatembelea hawa uweze kusuka uweze kupendeza. Sio nywele zinakuwa zimekukakamaa, nywele zinanuka zinakuwa hovyo hovyo na unakuwa ni mshenzi mshenzi. Uweze kupita hapa uweze kupendeza, na tutakwenda kukutajia namba ya simu ya muhusika hapa ili aweze kuja kukusuka uweze kupendeza. Mama yetu yuko hapa, huyu ndo msusi mwenyewe. Mama, shikamoo. Anachekelea mama, amechekelea mama, amefurahika kweli kweli. Mama amefurahika, amefurahika na amechekelea vizuri kabisa, ameweza kuipongeza serikali. Serikali wameweza kunishonea suti. Unaizungumziaje serikali?
Tugawane basi kipato na mimi niongee.
Sawa, serikali itakufikiria kidogo, geukia.
Lini serikali?
Leo, yani leo.
Hela.
Leo.
Hapana.
Leo.
Tushadanganywa sana na serikali.
Hamna, haya nitakufikiria mimi hapa.
Sio baadaye. Lete nishike hapo tuongee.
Mtazamaji, ni kuibia tu siri, mama huyo ameweza kusema kwamba niweze kumpatia shilingi 500. Amesema hapa alipo hajala tangu asubuhi, ana njaa. Hujala? Umeona dada amechekelea, umeona huyu ananicheka.
Hujala tena sitaki hata kuongea, wala hata kugeuka.
Hujala?
Hatuna hela, serikali ngumu.
Basi sawa. Mtazamaji, kameramani hapo niandalie ile libungulutu la hela kwa ajili ya huyu mama niweze kumpongeza aweze kupata. Umeona huyu dada naye anaona aibu, anachekelea. Umeona anavyocheka, maanake kwa nini unaicheka serikali? Mtazamaji wa Bimamba, kama unavyoweza kuona, na huyu dada, mambo, umependeza, hongera.
Asante.
Umependeza kweli kweli. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Anachekelea, amechekelea, amesema amechekelea vizuri kabisa. Na mama, mimi nataka nikupatie shilingi ipo kwenye mfuko wa ndani huko. Kwa hiyo tutakapomaliza hapa. Mtazamaji, ni kuibia tu siri, huyu mama naenda kumpongeza kidogo hapa ili tuweze kupiga naye story. Naenda kumpongeza hata na shilingi 500 hapa. Una serikali haina hela.
Naenda kutengeneza kitu kikubwa.
Hamna, serikali haina hela. Serikali haina hela.
Basi tuonane siku nyingine.
Serikali haina hela.
Utakuja kututembelea siku nyingine.
Basi nikupatie.
Mtoto wangu huyu hapa hajala kitu chochote, hajanywa kitu chochote.
Haya, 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 naomba, haya, sawa basi, naomba nimnunulie chochote kile mtoto tuweze kuhojiana.
Maisha magumu, tunasema tujitolee, tufanye kazi, tunadaiwa kila kitu. Chips pale Bukujero.
Mungu wangu, anaanza kuifilisi serikali. Mama anaifilisi serikali, serikali ina hela kidogo, lakini yeye anataka bana, mimi nataka nimchangie mtoto aweze kununua nani?
Leta hela nimbebee mtoto chips kwanza.
Namchangia mtoto aweze kupata.
Kumbe mnanichukua picha ya haka sasa.
Na mtazamaji, umeona sasa anaanza kuikosea serikali, anaikosea serikali. Na
Sijapewa hela malaika huyu hapa kwa nini?
umeona amesema mtoto ameshiba, ameshiba, mtoto ameweza kuvimbiwa kwa sababu asubuhi wameweza kula maboga. Mambo. Mtoto mambo.
Kata hamna chips.
Chips ananunuliwa.
Leta hela.
Nakupatia 1000.
Leta.
Nakuchangia 1000 hapa.
2000 tu.
1000, 1000, 1000.
2000. 2000 chips.
1000.
1000 sasa atakula peke yake. Hatujala mtatembele ili hapa mpaka liive saa ngapi?
1000 nawachangia, nawachangia mama.
Tembele mpaka liive saa ngapi? Tembele. Yaani maelezo yote ukauze mkanda, ongeza buku basi.
Hamna kweli.
Malaika hiyo ajala na mimi mama mtu sija ongeza buku, leta na buku nyingine, leta buku.
Kweli mimi nawachangia. Hamna kweli kabisa, hatuna hela mama.
Haya, ongea naye kwa buku hiyo hapo.
Hatuna hela.
Ila mimi siongei.
Mama. Umeona mama ameomba kupiga picha na mimi, amechekelea, ameomba kupiga picha na mimi, amesema anaomba apige picha na mimi. Na mama hivi una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Sitaki.
Eh?
Ongeza hela.
Mama amechekelea, ameweza kupendeza kweli kweli, ameweza kupendeza kama unaona. Ukimuona kama kijana, basi hapa hatuna nani. Ngoja nikuongezee 500.
Ongeza, ongeza mtoto hii hata shiba hiyo ongeza.
Nakupatia 500.
Kule najua kuna picha.
Haya hii hapa.
Ehe, ongeza. Buku iko.
Naongeza 500 mama, hamna hela, hamna hela mama.
Lete buku, lete buku. Maisha mimi mwenyewe sijaingiza mtu yeyote, sijaongeza hela.
Hamna hela, hamna hela. Hamna hela.
Sijaingiza hela yoyote sasa.
Tunakupa 1100.
Hapa nina wajukuu.
Mtoto nani? Nani tunaongeza. Tusaidiane, haya ni maisha.
Ongeza hela nyingine.
Haya ni maisha, haya ni maisha, haya ni maisha.
Haya. Basi sasa ngoja mtoto ale. Jamani kuna chips kuku.
Haya nani, mwagizieni mtoto nani aweze kupata chipsi mama. Wakati huo mama
Sikia, wewe unaingiza hela, wateja wangu wanaondoka. Ndio nataka niongee nao. Wateja hao hapa nataka niongee nao.
Dada tunaomba tusubiri mara moja. Tunahojiana kidogo, sawa?
Atakimbia umeme utakatika.
Hamna. Mtazamaji, hapa unasuka shilingi ngapi? Kwanza kuna watu wanakuangalia sasa hivi wanatamani kuja kusuka kuweza kupendeza. Watu wanakuangalia TikTok, Insta, eh?
Nahitaji mkopo wa serikali.
Mkopo wa serikali. Na je, serikali kama ikitaka kukusaidia unatamani uongezewe kitu gani? Kwa mfano serikali wanasema hatukupi hela, tunataka tukusaidie kitu fulani, biashara fulani. Unataka kuongezee mtaji kwenye kitu gani?
Kwenye vitendea kazi.
Vitendea kazi. Kwenye saluni. Na unajihusisha na saluni ya nini na nini?
Ya kike.
Ya kike. Na unasuka nywele style gani na style gani?
Zote.
Nywele style zote.
Ila vitendea kazi hamna.
Vitendea kazi hamna. Na ukipata mkopo kuanzia shilingi ngapi unaweza ukaendeleza?
Milioni 3.
Milioni 3. Mtazamaji wa Bimamba, kama unavyoweza kuona mama huyo tuweze mtazamaji unayemwangalia hapa huyu mama, kama una chochote basi unaweza kumchangia, lakini pia vile vile serikali wameweza kunituma niweze kuja kukagua matukio ambayo wanakuwa watu wanakutwa nayo, na kama mtangazaji wako niko live bila chenga na nikuibia siri, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga. Mama huyu umesema una miaka mingapi?
Mingi sana.
Unaonekana kama binti kabisa mama.
Na maisha magumu.
Mama anatudanganya.
Maisha mengi.
Eh?
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Na wajukuu 9.
Una wajukuu 9? Una wajukuu 9?
Watoto 18.
Una watoto 18? Mtazamaji, kama ulivyosikia mama amesema hana hata mtoto mmoja, amesema hana hata mtoto mmoja, na hapa alipo umeolewa?
Yaani bwana ile nitelekeza niache watoto 18 wajukuu 9.
Umeona amesema hajawahi kuolewa tangu azaliwe, hajawahi kuolewa, anaanza kuidanganya serikali. Na huyu dada na yeye amesema na yeye hajaolewa. Umeolewa? Eh? Umeona dada amesema aliweza kufiwa, ameweza kufiwa. Mama unani tuongee kidogo kabla nani.
Ushamaliza wateja wanaondoka.
Bado kidogo, bado kidogo.
Umeme wa serikali hii unakatika kila saa.
Dada. Umeona kero hiyo, kero hiyo, kero hiyo.
Utakimbia sasa ni wahi. Sasa hivi umeme ukikatika hapa saa 12 umeme umekatika, mchana umekatika, hela hamna.
Hiyo kero imeshafika. Hela hamna. Na mnatamani una jambo gani la kuwashauri TANESCO?
TANESCO mama ndo ataiwe shauri, sio sisi. Kwa sababu wale wanaongozwa na mama. Nendeni mkakate umeme, nendeni mkaachie umeme.
Sasa huoni kama unaikosea serikali kusema kwamba huoni kama unaikosea serikali, unasema hapa tumekuuliza unaishauri nini TANESCO, umesema waendelee kukata kila siku.
Kwa nini? Nikitoa ushauri kwa TANESCO haina maana, mama kule ndo anajua. Mama ndo mwenye
Umeona amesema uendelee kukatika kila siku huyo
mama ndo mwenye sauti. Nikiongea mimi TANESCO hawatanielewa. Wanasikiliza kutoka juu, mimi wa ngazi za chini sisikilizwi.
Kwa hiyo wakate kila siku.
Mimi nitasikilizwa kipindi cha kampeni ndo watakaponijua.
Kwa hiyo wakate kila siku umeme.
Wakate tu tushazoea.
Umeona huyu mwananchi amesema haogopi lolote, haogopi lolote, amesema haogopi hata polisi, haogopi polisi, amesema na namba yake anataja hapa, na nikitoka hapa naonyesha hadi alipo na waweze kumfikia hapa, waweze kumkamata na wakamkata kidole serikalini. Mama, kweli wewe uogopi polisi wewe?
Kwani wewe umeuliza polisi, umeuliza TANESCO?
Ehe, ameongezea amesema hayuko vizuri, hata wakija sasa hivi anaweza kuzipiga na anawachangamsha vizuri kabisa, na amesema atawalatua makofi live bila chenga. Na ripota wa serikali, siogopi lolote kwa sababu nimetumwa na serikali kwa ajili ya kuja kukusanya matukio ya kishenzi kishenzi, na nikuibie tu siri. Ehe, umeona humu anamofunua humu, hili sio friji, ukiangalia kama ni friji kama ameweka maji, kumbe ziko pombe za kienyeji humu, anauza pombe za kienyeji na za mahindi zile na pombe Eh?
Hususan gongo. Hususan gongo.
Umeona amethibitisha vizuri kabisa, amesema anauza gongo, amesema anauza mama. Na hili hapa unaloliona hili, ukiangalia vizuri kama ni dryer la kukausha nywele, kumbe hiki ni kifaa cha mauaji humu ndani, anafanya mauaji, ni kuibia siri. Eh? Umeona.
Muuaji mwenyewe anachekelea, muuaji mwenyewe amechekelea vizuri kabisa, ameinama chini, anaona aibu, anaona aibu, ni mshenzi mshenzi na yeye ameweza kutuibia siri, amesema hapa hajaolewa na mtoto. Mambo, unaitwa nani? Unaitwa Kase.
Kase.
Umekula? Umeona mtoto amesema mama yake ameweza kumshindisha njaa tangu asubuhi na mpaka sasa hivi mtoto amesema kwamba mtoto amethibitisha hapa kwamba mama yake ni amemlisha maboga pamoja na mahindi yaliyokaangwa. Kweli mtoto kama huyu akale mahindi yaliyokaangwa kweli? Jamani, kwa kweli hili jambo sio haki, na kama ripota wa serikali sijapendewa nalo, na kama unavyoweza kushuhudia hii ni saluni na umeona dada anachekelea, umeona huyu dada anapendeza. Unataka usuke nywele gani? Ni mshenzi amechekelea. Mama, si tunaenda.
Tunaomba tukumalizie kunyoa nywele.
Eh?
Tunaomba tukumalizie kunyoa nywele.
Ameanza kuikosea serikali, anairekebisha serikali. Serikali wameweza kunipeleka saluni nikanyolewe. Kwa hiyo anaanza kuikosea serikali, maana yake serikali nikuibia siri, serikali waliweza kunipeleka saluni nikanyolewa, lakini yeye amesema hiyo hela walichezea na hawajaninyoa vizuri na kila kitu kimekosewa. Sasa mama, uoni kama unaikosea serikali kusema wamenikosea kunyoa?
Walete umeme, sio kunyoa.
Walete umeme.
Eh.
Kwa umeme kwa siku unakatika mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Ungependekeza ukatike mara ngapi kwa siku?
Usikatike kabisa.
Usikatike kabisa. Umeona amesema wakate kila siku, wakate kila siku kwa sababu yeye hana kazi na umeme, na hapa alipo anazugazuga tu, anazuga tu, anazugazuga. Umeona hilo shuka nalo lifua lina kunguni, shuka lina kunguni analo. Eh?
Serikali haina dawa mpaka kuwe na kunguni.
Ehe, umeona amesema yamejaa machawa matupu, shuka jeupe hilo lakini limekuwa hadi jeusi jeusi. Kweli kabisa. Mama, tunakushukuru. Umesema unaitwa nani? Amechekelea vizuri kabisa, manake amekaa kimya, anaidharau serikali, hataki kuongea lolote, manake hataki kuongea lolote. Ehe, namna hiyo. Ripoti ya leo tulikuwa katika saluni hii tukikusanya matukio ya kishenzi kishenzi. Ehe, na hii Bimamba TV. Kabla hujaondoka kwenye video hii hakikisha una subscribe, kulike na kucomment ili tuweze kupata matukio ya live bila chenga na siogopi lolote. Umeona mama hapo ameniibia siri kwamba atanisongea kaugali ili mambo yazidi kwenda sawa.